Tatizo la ardhi hapa Kamsisi, niseme nisiseme? Kwa hiyo hapa kuna tatizo la ardhi. Kuna hekari 24,000 ambazo zimerudishwa na TFS. Uongo kweli? Zile hekari 24,000 tulikuwa tumewapa wafugaji zaidi ya hekari takribani 10,000 na ngapi? Wafugaji walipata vitalu zaidi ya hekari 24,000 hizo zote. Wakulima hawakuwa na hekari hata moja. Uongo kweli? Sasa 24,000 zote itakiwa wapewe wafugaji, lakini sisi ni wakulima na wafugaji, na kuna wengine wakulima, wengine ni wafugaji. Sasa naomba niwaambie jambo moja. Wako wananchi 410 walichangia ardhi pale. Kuanzia leo naagiza waende wakachukua ardhi yao. Nimetoa siku 14. Nimetoa siku 14. Ndani ya siku 14 namwagiza mkurugenzi mtendaji, ardhi ile hekari 12,000 watapewa wananchi wale 400 na itabaki nyingi. 12,000 wanapewa wakulima, 12,000 tengenezeni kitalu mkaweke mifugo yenu na mifugo ya jirani zenu hapa. Wananchi wote wenye maeneo pale, mwenye eka 30 aende akalime eka 30 zake, mwenye ekari 15 akalime ekari 15 zake.
Na ndugu mwandishi, kama ulivyoona kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa sasa ametoa idhini rasmi na kuniagiza mimi niweze kugawa hayo maeneo, lakini kwa maagizo haya kwamba nikayagawe, sasa naenda kuyagawa rasmi, kwa sababu bado pamoja na kwamba yaliagizwa huko nyuma, lakini leo mbele ya mkutano wa hadhara na wananchi wamefurahi, tunaenda kugawa, itakuwa vizuri. Ziara imependeza.
Niseme kikubwa, yaani mkuu wa mkoa ni kama Musa alivyowatoa wa Misri kuwaleta nchi ya Kanaani. Hatuna la kuongeza, yaani ilisubiriwa ni kama tunavyomsubiri Yesu. Kwa mkoa huyu wa mkoa ametupa historia hata atakapokwenda katika utumishi wake katika mikoa mingine. Ameondoa tatizo. Unaweza ukajikuta una raha ndani ya nchi, lakini mkuu wa mkoa ametatua tatizo kama ndugu yangu alivyozungumza.
Mshukuru sana Mwenyezi Mungu kumleta mkuu wa mkoa kuruhusu ardhi. Namshukuru sana na vile vile namshukuru Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kazi aliyoifanya Tanzania hii.